Furaha, nderemo na fujo ndizo zipo kwa mashabiki wa KVZ Football Club ambao walijitokeza kwa wingi uwanjani, uwanja wa Mau. Mimi mwenyewe hadi sauti yangu imekatika kwa goli kali kabisa la Samson Kwala Kwala. Watu wameenjoy sana, lakini kazi hii kubwa imefanywa na mwalimu wetu mkuu Kocha Ali Mohamed. Coach, tumemaliza mchezo kwa salama na ushindi wa magoli mawili. Kipi hasa ulichokiangalia kwa dakika zote 90, dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mchezo wetu wa sherehe na tumemaliza salama, hatukupata injury. Lakini kikubwa ambacho nakitizama, kwanza nilikuwa natizama majukumu ya mtu mmoja mmoja, alafu pia nilikuwa natizama majukumu ya team. Of course timu yetu kwa kipindi hichi tumekuwa na matoleo mapya karibuni asilimia 49 wachezaji wapya. Kwa hiyo kazi kubwa nilikuwa naifanya combination, lakini nikaanza na line ya nyuma kwa sababu huko ndo kuna matoleo mapya mengi. Kwa hiyo kile ambacho tulikitrain ingawa kidogo, lakini nilikiona kilikuwa kimefanywa kazi kwa asilimia 80. Tukaja kwenye eneo la midfield napo tumeongeza toleo moja, lakini panafanyika kazi nzuri. Kwa sababu kikubwa ilikuwa tunatizama mapungufu yetu, alafu na wale wachezaji ambao tumeacha, lakini na mipango yetu tutaitumiaje timu kiufundi. Kwa hiyo nimeona kiufundi, ijapokuwa sio asilimia kubwa, lile eneo dogo ambalo ndio nilifundisha limefanywa kazi vizuri na nashukuru. Nafikiri tutalikazia zaidi kwa sababu safari hii nakuwa makini zaidi, hasa kwa sababu ligi ni ngumu, na ndio maana tumeweza kujiaminisha kucheza na timu ambayo ni dabi, lakini tukawaalika ili tupate ladha tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi nasema tuko vizuri na tunajiandaa vizuri zaidi.
Wachezaji wetu wapya, zile mashine au silaha zetu ambazo tumekuwa tumezisajili msimu huu tumezitumia, umeionaje performance yao kutoka kiwanja cha mazoezi hadi kiwanja cha mechi?
It was perfect kwa sababu namzungumzia goalkeeper Selemani, nafikiri umeiona muda alioingia, lakini namzungumzia Juma na Nasoro ma center back, lakini namzungumzia Amur kijana mdogo ana miaka 18, umeona alivyocheza, lakini namzungumzia Mahadhi, namzungumzia Zaha, wamecheza vizuri, ni yale matarajio yetu, lakini hukumwacha Selemani pale kwenye hold midfield. Lakini ukimtizama tulikuwa tuna mtu ambaye watu wengi walikuwa hawajamuelewa vizuri, lakini mimi kama mwalimu nimemsajili kwa sababu najua uwezo wake Samson. Lakini Isa Bushe alianza taratibu, lakini anapiki. Kwa hiyo nasema tuko vizuri na kuna wachezaji ni potential kubwa kwa hii timu, lakini si kwa timu tu yetu ya Zanzibar, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania.
Mashabiki wa KVZ watarajie nini au waitarajie KVZ ya aina gani kwa msimu wa mashindano 24-25?
Waitizame timu ambayo inapomiliki mpira ni shida kupatikana, lakini tunapokuwa haina mpira tutaepuka kirahisi, alafu na kufanya ambayo tunayafanya kwa mujibu mpinzani wetu anavyokuja. Hicho ndio akitarajia sana.
Mwalimu, asante sana. Mwalimu anakwenda kutengeneza timu ambayo mtu yoyote atahofia kukutana nayo, mtu yoyote ataingiwa na uoga kidogo kwenda kwenye mechi.